Tumefarijika na kongamano hili. Kwenye mkutano huu tumepata fursa adimu ya kusikia ubunifu na uboreshaji wa huduma za maji safi, Smart Water DP, Real Time Pressure Management, Free Energy Pump, Automatic Water Monitoring and Controlling System, Ngongari Model. Huyu yuko kule Arusha anasaidia kuondoa fluoride kwenye maji. Lakini pia kulikuwa na app for troubleshooting of water pumps, kulikuwa na mifumo ya water treatment systems, non-revenue water reduction. Kwa ujumla, masuala yote yanayozunguka kwenye sekta yaliguswa. Ndugu washiriki, nchi yetu imeingia kwenye uchumi wa kati, sekta ya maji na sekta nyingine, akisema maji nakosea, sekta zote tufanye kazi ya ziada kuhakikisha huduma tunazozitoa kwamba tuna sustain hii uchumi wa kati tulioingia, lakini twende juu. Katibu mkuu wetu kwenye mikutano mingi amekuwa akielekeza kwamba watu wasifanye kazi kwa mazoea, tusizoee matatizo. Matatizo yaliyopo kwenye maeneo yetu tuyatatue kwa wakati. Lakini yote haya tunayafanya katika kuunga mkono maelekezo ya serikali ya awamu ya tano ya Tanzania ya viwanda. Kwa hiyo wewe mtu wa water supply, mtu wa water resources, tunatakiwa tujue viwanda vilivyopo kwenye maeneo yetu na tujue mahitaji yao ya maji na tuyapeleke.
Tulikuwa na kongamano letu hapa la mwaka tunaita AWAC, Annual Water Conference ya 2020, ambapo ilikuja na kauli mbiu ya kutafuta fedha kwa ajili ya kulipia kugharamia miradi mbalimbali ya maji na usafi wa mazingira ili nchi yetu iendelee kuimarika katika uchumi wa kati. Na maazimio yote ya mkutano huu tuliyoyafanya, tuliyoyasikia, tuliyoyaona yamelenga zaidi kuboresha na kupata huduma bora zaidi za maji na usafi wa mazingira katika nchi yetu ya Tanzania. Kwa hiyo mkutano huu umetoa kama chachu kwa washiriki kupata kujua fursa zilizopo kwenye upatikanaji wa fedha, upatikanaji wa vifaa vinavyoendana na huduma za maji na huduma mbalimbali pia zinazoendana na huduma za maji na usafi wa mazingira. Kwa hiyo tunatarajia mambo makubwa yataenda kutokea. Mamlaka za maji RUWASA watapata fursa za licha ya kupata fedha kutoka serikalini, lakini pia watakuwa wanapata fursa za kupata fedha kutoka kwa wadau na wahisani mbalimbali wa maendeleo ili kuweza kujenga miradi ya maji na kusonga mbele. Kwa hiyo tunategemea mpaka tutakapokutana hapa mwakani kwa ajili ya AWAC nyingine, kokote tutakapoifanyia, basi tutapata mrejesho wa maendeleo makubwa yaliyofanyika katika sekta.